Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kufika viwanja hivi vya mkutano huu. Mimi ninaitwa Constantino Barnabas Mkova. Toka nimeumwa mebakia miezi mitatu tu ifikie miaka miwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini baada ya kufika hapa jana nilikuwa na tatizo la kukojoa mkojo mara kwa mara. Baada ya kufika hapa jana sikukojoa mkojo.
Oh. Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Mpaka nimerudi nyumbani mkojo nimekojoa karibuni na asubuhi mara moja tu. Alafu asubuhi hiyo nikaharisha sana, sijawahi kuharisha. Nikatoa vitu vichafu ambavyo hata mimi mwenyewe nilikuwa siangalii. Mara mwili wangu ukawa mwepesi sana.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Na tumbo langu likawa jepesi sana, maana lilikuwa limejaa.
Oh.
Nikila linajaa, sikula linajaa. Lakini baada ya kuharisha asubuhi tumbo limekuwa, angalia jinsi lilivyo.
Oh.
Na jana pale baada ya kufika hapa, mtumishi wa Mungu baada ya maombi ikawa nimetembea kutoka kule nilikokawa kule pembeni kule. Nilifika mpaka hapa hapa niliposimama hapa. Sijawahi kutembea kama nilivyotembea jana. Na hata hivi sasa hivi hali yangu ni njema sana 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 sana.
Hebu tembea kidogo tukuone baba yetu, ndugu yetu Constantine. Tembea tu taratibu. Anasema miaka miwili kasoro miezi mitatu.
Miezi miwili kasoro miezi mitatu.
Oh. Mpe Yesu makofi kabisa. Leo itakamilika na atatembea na kukimbia kabisa. Acha aketi. Umekuja na nani? Uko na mke wako? Mke, mama naye aseme kidogo kile ambacho baba amesema. Alafu rudisha keti kwenye kiti tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa kweli namshukuru Mungu jinsi nilivyouona ukuu wake Bwana mahali hapa. Maana Bwana huyu toka tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka jana ndipo alipoanza kuingia ndani, na ndani mwenyewe ni kulala tu.
Oh.
Hakuna kunyanyuka. Kunyanyuka labda nimuinue nimwekee migamo nyuma huku, haja kubwa nimsaidie kwa jinsi Mungu anavyoniwezesha.
Oh.
Yaani kila kitu kumlisha ni mimi. Yaani sijui ni Mungu nitamrudishia nini.
Lakini
Jinsi alivyomtia nguvu hata akaweza.
Kwa hiyo jana mlipofika ndio kaanza kuona mabadiliko jana mlipofika.
Kwa hiyo jana, leo nimetangulia mimi, nimekuja hapa hata makutano hawajafika mahali hapa.
Sawa sawa.
Nikakaa pale pembeni mwa kanisa, nikasema ye mwenyewe ndio alinituma, maana jinsi alivyokuwa anajiona akasema nenda wewe katoe ushuhuda, maana mimi mwenyewe sitaweza kufika, maana sielewi hii hali itaendeleaje.
Oh.
Lakini nashangaa mida hii yule aliyokuja kumchukua jana ni mtoto anaitwa Victor, anaabudu hapa, ndio aliyekuja kumchukua tena, na nashangaa amekufika mahali hapa.
Pe Yesu makofi kabisa.
Kwa hiyo nimeshukuru sana. Kwa hiyo nawatia moyo wale waliokuja leo mahali hapa kwa jinsi ya kumkimbilia Yesu mtenda miujiza, wasikate tamaa.
Oh. Mungu akubariki sana mama.
Kwa hiyo Yesu anaweza kwa kila jambo. Bwana asifiwe.
Asante sana.
Amen.
Ni mambo ya ajabu sana. Baba anasema tumbo lake lilikuwa amekula au hasile limejaa. Si ndio jamani? Na kutoka hapo akaanza hatua za kutembea, na alivyojieleza mwenyewe asubuhi akaharisha vitu vya ajabu. Mungu akikugusa anaanza kufanya operation mwenyewe. Haleluya. Na utaona leo ndio itakuwa mwisho na itakuwa furaha ya ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Louisa Charles Mole, mahali ulipo tafadhali simama hapa watu wakuone. Jina lako na kile unachotaka kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Luiza Charles Mole, ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha. Nimekuja Bagamoyo kibiashara. Siku ya kwanza ya mkutano nilikuja na picha ya mama yangu. Mama yangu yuko Arusha. Mama yangu ameteseka na miguu tangu mwezi wa 3. Mama yangu alikuwa ni mtu wa kushikwa huku na huku ndo tumsogeze. Siku ya kwanza nikamwambia mama naenda kwenye mkutano wa Injili. Akaniambia nenda mwanangu alafu uniombee. Nakumbuka nilikuwa nimebeba picha ya familia, mama yangu akiwa mmoja wapo. Wakati wa maombi nikamwambia Mungu, unapotoa nafsi za watu wengine, naomba ukatoe na nafsi ya mama yangu kwa sababu anateseka. Jioni nikarudi nyumbani nikampigia mama nikamwambia mama nimeshatoka kwenye mkutano. Akaniambia amina mwanangu, naamini ya kwamba nitakuwa nimepokea. Asubuhi ya jana akanipigia simu. Akaniambia mwanangu nimelala miguu haijaniuma hata kidogo.
Oh.
Alikuwa hawezi kutembea zaidi ya hatua 10, umwekee kiti akae.
Oh.
Ilipofika saa 4 akanipigia simu akaniambia mwanangu nipo supermarket. Nikamwambia mama
Ametoka ameenda mpaka supermarket.
ndio.
Oh.
Nikamwambia mama, uko na nani? Akaniambia niko na mamako mdogo. Nikamwambia nani ameendesha gari, ni wewe? Akaniambia hapana mwanangu, nimetembea na miguu.
Oh. Pe Yesu makofi Bwana.
Na kutoka nyumbani mpaka supermarket ni kama kilomita 1.
Oh.
Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umeshamfungua mama yangu. Asubuhi ya leo akanipigia simu akaniambia mwanangu kuna baridi sana, lakini nataka tena nitembee kilomita 1. Akatoka akatembea kilomita 1 akarudi akaniambia mwanangu nimetembea na nimerudi nimepona. Naamini ya kwamba Mungu amemfungua mama yangu na kwamba amemweka huru na atakuwa huru kweli kweli. Amina.
Amekuwa huru kweli kweli. Amen. Bwana asifiwe sana. Karibu. Sema jina lako na kile unachotaka kushuhudia tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeisha kwa ajili ya kumlilia Bwana Mungu wangu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mama Kase na kuomba.
Haya mama Kase. Haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaamini Mungu anatenda miujiza katika kanisa hili? Waliniambia mara kwanza wanafungua kanisa, wakaja nyumbani wakasema hivi, tunakuomba pale tumefungua kanisa la Mungu anatenda. Nikasema hao walokole wametoka wapi?
Oh.
Mimi kwani hawa mbona mimi watakuja kunisumbua hapa, watanipigia makelele.
Wewe ona kaa jirani huku?
Niko hapo nyuma ya hii nyumba baba, siko mbali, wanaabudu na wasikia kila siku.
Haya.
Lakini shetani aliyokuwa amekaa juu ya kichwa changu sikuweza kuelewa wala kusikia. Jana ulivyokuja mtumishi wa Mungu juzi, ndio nikasikia yani kitu kinanisukuma nije mahali hapa.
Ndio. Haya.
Ulivyonigusa mtumishi wa Mungu, Tumboni nikasikia kama kuna moto umeuweka. Nafika pale naanza kutema mapovu ya sabuni.
Na mimi nilitogo.
Shahidi alikuwa huyu hapa.
Hayayayay.
Aseme uongo kama nasema uongo. Nilitema povu kama nimetafuna ile sabuni wanaotengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia siku hiyo nikampa Yesu maisha yangu. Nasema atatenda.
Yesu makofi kabisa Bwana.
Atatenda tena. Haleluya. Nasema amina. Yesu ni mwema. Haya, baada ya hapo nikaingia chooni. Mama yangu we, kilichotokea ni vitu utelezi, sio utelezi. Nikaona kama yani sijui ni vitu gani niliwekewa kwenye hili tumbo. Namshukuru mtumishi wa Mungu. Amina.
Yesu amekutendea miujiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe thibitisha alivyosema dada yetu hapo, mama yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kweli huyu tuseme kama dada yangu afu ni jirani yangu.
Sawa sawa.
Kila siku nilikuwa namhangaikia twende kanisani, twende kanisani. Lakini namshukuru Mungu alivyofika mahali hapa. Ndugu yangu huyu anasumbuliwa na tatizo la ugumba. Nikawa namwambia kwamba wewe jipe moyo, Yesu anaponya.
Sawa.
Namshukuru Mungu kwa kufika hapa. Na kweli anavyosema ni kweli. Na jana alikuwa analia sana na alikuwa anatema mate, yani mapovu kama sabuni.
Mapofu mengi.
Mapovu ni mengi.
Oh.
Namshukuru Mungu.
Mungu akubariki sana. Hongera sana na hali yako haitakuwa jinsi ilivyo. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi kabisa. Fungua kitabu cha Danieli sura ya 4. Kitabu cha Danieli sura ya 4. Wasomaji wa Biblia wanaelewa sana juu ya habari ya mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadreza. Mfalme huyu Mungu alimuinua dunia yote kipindi hicho, akampa ukuu wa namna kubwa sana, akamuinua sana kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Lakini mfalme huyu hakujali wala hakujua kama Mungu ndiye aliyemuinua. Ndipo Mungu akataka kumuonyesha kwamba yeye aliye mbinguni ndiyo anayetawala wanadamu na ndiye anayewapa mamlaka anayewataka. Imeandikwa namna hiyo tu. Ndipo sasa Mungu akaamua kusema nao kwa njia ya ndoto ama maono, na baadaye yakaenda katafsiriwa na mtumishi wa Mungu Danieli, ambao walimbatiza jina la Belshaza. Na baada ya hapo mtu huyu Mungu alitaka amfundishe, lakini asimwangamize. Mungu akamtaka atakwenda nyakati 7 ama miaka 7, atakaa porini, atakula majani kama ng'ombe wanavyokula majani, lakini hata ugua malaria, lakini hata kufa. Lengo akamfundisha mpaka miaka 7 itakapopita ajue mbingu ndizo zinazotawala wanadamu. Na ikatokea hivyo hivyo. Baada ya kukaa mwaka mmoja kupewa ule unabii ama tafsiri na Danieli, ndipo siku moja baada ya mwaka moja miezi 12 akakimbia mwenyewe kama kichaa, akaishia porini. Kumbuka huyu ni mfalme ambaye alisikika dunia nzima, na dunia nzima wakati ule yeye ndio alikuwa boss, kiongozi mkuu. Nadhani kama ni kutafutwa alitafutwa, lakini hawajamuona. Mungu akaamuru atakaa porini, atakula majani kama ng'ombe, nywele zake zikawa kama manyoya ya tai, Biblia inasema. Kucha zake zikawa kama ndege. Sasa ukisoma mstari wa 34 na wa 36 sura ya 4 kitabu cha Danieli, hapo ndipo ujumbe wetu. Baada ya kueleza hivyo, sasa amemaliza nyakati 7. Tuone Mungu alichofanya. Anasema hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. 36 anasema basi wakati huo huo Fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa mfalme wangu enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. 37. Basi mimi Nebukadreza namhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake ni kweli na njia zake ni za adili, na wale watendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhili. Sema amina. Nataka niseme maneno haya mbele yako kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Jana nilifundisha juu ya adui anavyotumia mbinu ya kuibia watu ufahamu ama kuvuruga ufahamu. Asipokuibia ufahamu wa rohoni, anaweza akakuvuruga ufahamu wako wa rohoni. Nikaeleza kwa upana na nikasema akikuvurugia ufahamu, shetani ni kitu cha ajabu sana. Akikuvurugia ufahamu, moja, atakuibia kama we ni Mkristo, kama umeokoka, kama una kipawa, kama una karama, kama una huduma, anahakikisha anaziharibu, anaingiza uovu wake. Kama ni nabii, ataleta pepo la utaua ili useme kama nabii. Kwa hiyo akishavuruga, wengine akivuruga namna hiyo, analeta magonjwa, ananena mauti, ananena umaskini. Kwa hiyo ndio maana Wakolosai jana tumesoma inasema hivi, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo anaandika, anaomba, anawaombea Wakolosai ya kwamba anamwomba Mungu wa utukufu awape ufahamu wa rohoni. Ufahamu, uelewa, kupambanua kwa rohoni. Na ndio maana tukasoma pia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26. Anasema wapate tena fahamu zao ambayo Ibilisi aliwatega kwa mitego yake ili kuyatenda mapenzi yake. Yaani amewatega akawaharibu wanadamu wa Mungu fahamu zao. Fahamu zinazoharibiwa ni za rohoni, na akishaziharibu alafu wewe unaingia kwenye utendaji wa shetani, hata kama uko kanisani, hata kama unaenda kwa Mungu. Njia za kimungu kwenye ulimwengu wa roho akishaziharibu, anamblock Mungu, hawezi kuja kwako. Jana tulijifunza namna, si ndio? Anamzuilia Mungu asije kwako. Kwa hiyo asipokutumia kwa roho hizo, anaweza kukuletea mateso, magonjwa, balaa, mikosi. Na jana nikasema hata mchawi ambaye yuko kwenye mtaa wako anayetaka kujifunza anaanza kupewa testi kwako na anaweza kukuloga. Kwa nini? Umeondolewa kitu kwanja cha thamani. Ufahamu wa rohoni ukiondolewa, huwezi kuona tena Mungu akijifunua kwako. Sema amina kama unaelewa. Ndio maana Nebukadreza, Mungu alipomuinua, ile kuacha kumsikiliza Mungu ni kama aliharibiwa fahamu na adui. Mungu naye akamwambia ngoja nitakuonyesha. Lengo si kukuua, lengo ili watu wapate kujifunza kwamba ufahamu ukiondolewa nini inatokea kwenye maisha ya mwanadamu. Nikakwambia ufahamu unaohangaikiwa hapa sio ule wa kwenda shule. Shule umekwenda na cheti unacho, CV zako ni nzuri. Ufahamu unaoharibiwa ni ulimwengu wa roho. Kwa nini Sumbe? Mungu ni roho, shetani naye ni roho. Kwa hiyo wanafuatilia vitu vya kiroho. Naelewa kitu nasema? Sasa Nebukadreza huyu, baada ya Mungu kumruhusu aende miaka 7 kula majani, ikafika mahali kwa sababu Mungu alimhukumu, ilipofika ile miaka 7 ikatimia, Biblia inasema fahamu zake zikamrudia. Zilikuwa wapi? Kama fahamu zinaweza zikaondolewa, ndipo utaelewa Timotheo alipoandika warudishiwe tena fahamu zao. Unaelewa kitu nasema? Ndio maana hapa Daniel anasema hivi, hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia. Maana yake ilikuwa hazipo. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Maana yake ilikuwa hazipo. Vitu vya Mungu ambaye Mungu alimuumbia mwanadamu, hata kama mwanadamu yule hamjui Mungu, hata kama mwanadamu yule sio Mkristo, hata kama yule mwanadamu ni Muislamu, ni Mkristo, Muhindu, mpagani, maadamu ameumbwa na Mungu, Mungu alimuumbia vitu vya kwake kwa ajili ya kumsaidia duniani. Unaelewa kitu nasema? Mungu alipomuumba mtu hakumuumba tu aje ateseke, alimuumbia kila kitu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo anasema kila kitu alipoumba Mungu akasema ni chema. Ikawa siku ya kwanza mchana, ikawa siku moja. Kwa hiyo mwanadamu aliumbiwa kila kitu cha utoshelevu. Hata kama tuko milioni ngapi, milioni 55, sijui milioni 60. Kila mtu, ndio maana kila mtu kazi anayofanya mwingine hafanyi. Mwingine anasoma, mwingine hapendi kusoma. Mwingine ni daktari, mwingine hataki udaktari. Kila mtu amewekewa CV yake na Mungu ndani, anapenda kitu gani? Wenzetu wazungu kwa sababu wameendeleaga, watoto wao wakizaliwa kitoka kadogo wanamtambua mtoto talenti yake alionayo akiwa bado ni nini? Ni mdogo. Kama anapenda kucheza mpira, hata kama kataenda masomoni, lakini wanadili na hicho, wanadili na hicho. Kama anapenda kutengeneza magari, wanadili na hicho. Kama anapenda kitu fulani, anadili na hicho. Wanamkuza katika hicho. Mungu aliweka kila mtu na namna yake. Sasa shetani anachofanya, shetani kazi yake ni ama kuvuruga ama kuiba. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Shetani kazi yake ni kuvuruga ama kuiba. Sikilize tu kwa muda mchache. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Hebu sema amina kubwa kama niko pamoja na wewe. Sikilize tu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Angalia, kazi yake shetani ni kuvuruga. Anavuruga ni fahamu za watu. Fahamu ipi? Ufahamu wa rohoni. Sawa sawa na Wakolosai 1 mstari wa 9. Angalia mstari ule wa 3 na wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea. Wamatoteaje hao watu? Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Angalia, M inaandikwa M ndogo, maana yake sio Mungu wa mbinguni, si ndio? Ndio maana anaandikwa Mungu wa dunia hii. Si ni sawa eh? Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Nani anayepofusha fikra? Nani anapofusha hapa fikra? Shetani, Mungu wa dunia hii, si ndio? Amepofusha fikra zao wasioamini. Fikra ni ufahamu, ni uelewa wa ndani. Kwa shetani anachofanya, anapofusha. Kitu kinachopofushwa kinatiwa giza. Kipofu haoni. Kwa nini haoni? Kwa sababu kuna giza. Tunaenda sawa? Macho yake yamekuwa giza, haoni. Ndio maana anaitwa kipofu. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, shetani anachofanya, anaangalia fahamu za watu za ulimwengu wa roho, anaziharibu. Ama azitie giza kwa maana amezivuruga, ama aziibe. Na kama zinaibiwa, maana yake zinaweza zikapiganiwa zikarudishwa tena. Si ni sawa? Tumesoma Nebukadnezar sema hivi, nikainua macho yangu mbinguni, nikamuhimidi Mungu aliye juu. Saa hiyo hiyo fahamu zangu zikanirudia. Oh, hebu mpe Yesu makofi. Fahamu zangu zikafanya jamani? Fahamu zake zikamrudia. Alafu sikiliza, fahamu zilipomrudia, angalia kitu anachoongea mstari wa 36. Sisi tulisoma Danieli. Danieli sura ya 4 36. Sasa angalia, fahamu ya mtu ikimrudia, angalia kinachofuata. Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia.
Na kwa ajili ya utukufu wa mfalme enzi zangu na fahari yangu zikanirudia. Maana yake zilipovurugwa, zilipoharibiwa, kila kitu unaposhika, ama ni uchumi, ama ni biashara, ama ni huduma, ama ni kazi, haiwezi kwenda. Alafu wachawi wanajua wewe kitu cha thamani ulicho nacho, lakini wewe haujui. Maana haukai rohoni, hata uelewi thamani yako. Lakini huyu mtu vitu vile viliporudi, anasema fahamu zangu ziliporudia kwa ajili ya utukufu wa mfalme, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia. Angalia, anaandika, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Ndicho kinachokwenda kutokea kwako. Bwana akanihakikishia jana na juzi wakati nimefanya vita vya kiroho. Nataka nikwambie hivi, Dar es Salaam kumegeuka. Haijalishi natangazia wapi. Wewe kama unabisha, muulize Magufuli. Akiwa kwao Chato kijijini, akitangaza kama taifa lote alisikii. Linasikia alisikii. Kwa nini wasimwambie njoo tangazia Dodoma, njoo tangazia Dar es Salaam, na wewe ni rais? Hata akitangaza kwenye kitongoji, yeye ni mkuu wa nchi. Nimepewa uwezo na mamlaka, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, ufalme wa giza unaondoka. Roho zote zilizokamata fahamu za watu, zilizokamata nafsi za watu, zilizokamata nyota za watu, oh, yale majini hayana kazi tena, wala wateja wao hawana kazi tena. Sema amina. Wale walioanzisha huduma kwa ajili ya kutegemea kununua majini na mapepo yawasaidie, yamewatoroka, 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 na aibu inaenda kutokea kwao. Unajua yakitoroka unafanyaje? Maana yenyewe tumesoma Mungu wa dunia anachofanya, anapofusha watu fikra, anapofusha watu fikra. Ndio maana watu hawaoni maono. Hata kama mtu anafanya kazi na shetani, macho yake ya rohoni haoni kwa sababu amepofushwa. Ukiingia kwenye angalao umepofushwa. Nataka nikwambie hivi, yameondolewa majini, kila mtu, hata mtoto mdogo ataona waziwazi. Sema amina kama unanielewa. Hata mpagani atajua hawa watu hawafanyi kazi na Mungu, hawa watu wameachwa na Mungu. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Anga limetakasika my friend. Fahamu zako zimerudishwa, biashara yako inarudishwa, baraka zako zimerudishwa. Sema amina kama unanielewa Bwana. Ni jambo la ajabu sana. Kuna watu ambao majini yalipata kazi Dar es Salaam, soko kubwa la utumishi feki, uganga feki ulifanyika Dar es Salaam. Watu wananunua majini, watu wamenunua majini na mapepo yakawategemea, yanawatabiria watu, wanafanya kazi kwa njia ya giza, wakatengeneza mtandao mpaka wa makanisa. Oh, wakalundika na watu, na wale watu kwa nini hawaelewi? Wataelewaje? Fikra zao zimepofishwa na nani? Na Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii nani? Ni shetani. Oh, Mungu amegeuza, imekuwa vice versa. Sema amina kama unanielewa. Na utaona baada ya mkutano huu nilikwambia, ndipo utasikia matukio yanatokea hapa, yanatokea mpaka masikio yanawasha, yanasema jamani ni kweli au ni kweli au jamani ni kweli au ni kweli au jamani ni kweli au aibu hii tutaficha wapi? Ni kweli au? Sema amina. Na kwa sababu fahamu zako zimefunguliwa kwenye ulimwengu wa roho, nataka nikwambie wewe waliokwamishwa kwa maskini, nenda ukafanikiwe. Wewe waliozuiliwa miaka mingi, nenda ukatajirike. Sema amina kama unanielewa. Jesus. Imefika saa mwana wa Adamu anatukuzwa Dar es Salaam. Imefika saa mwana wa Adamu anatukuzwa Pwani. Imefika saa Dar es Salaam kujulikana. Mungu ameishikilia, Mungu anaitawala. Aliyeumba mbingu na nchi amerudi kwa watu wake. Sema amina, sema amina. Jesus. Ufalme wote wa adui umetaharuki.
Siku shetani anaambia, ningejua ningekuwa tangu kiwa mtoto mdogo. Nikamwambia my friend, haiwezekani. Unaweza kufikiri inakuwaje? Shetani alikutana na Yesu alipofunga siku 40 akapelekwa nyikani na Roho Mtakatifu. Nikamwambia Mungu, hebu niambie hiki kitu kiliibaibaje vitu vya watu? Ilishikashikaje anga la Dar es Salaam? Ikashikaje na uchumi wa Tanzania? Mungu akaniambia ngoja nitakuonyesha. Ghafla shetani akatokea. Mungu akaniambia mwanangu, roho wangu yuko ndani yako, angalia kazi anafanya. Akanilia meno, akaniambia wewe unaniharibu, kila mahali unapoenda unaniharibu. Ninaambia sio mimi nakuharibu, Yesu aliyefufuka akakunyang'anya funguo za mauti na kuzimu ndio anayeharibu. Sema amina. Haleluya Bwana. Familia yako haitateseka tena. Nikamwambia shetani, umechelewa. Yuko aliyefia msalabani, iko damu inenayo mema kwa ajili ya watu wa Pwani na Dar es Salaam. Nami nataka nikutangazie sasa, sema sasa. Sikilize. Kwa upande wa Bagamoyo kuna mwanamke mmoja mchawi. Upande wa Bagamoyo mwanamke mmoja mchawi aliyoinuliwa sana kwenye ulimwengu wa kuzimu. Amepewa mamlaka kuzimu. Kazi yake ni hizi zifuatazo. Yeye anajifunua anapotembea kwenye maboma ya watu, anajifunua kama nyau. Ni mchawi mkubwa, anatumia nyau. Usiku analia nyau nyau. Anatembelea maboma ya watu. Wengine anawalisha vyakula vya kufisha. Waliolishwa vyakula vya kufisha ndio maana kwambia wanaachiliwa magonjwa. Umesikia ushuhuda wa yule baba. Wanalishwa vyakula vya kufisha kwenye ulimwengu wa ndoto. Alafu kija kuamka baada ya muda hali yako ya afya inaanza kubadilika. Kumbe amepigwa kwenye ulimwengu wa roho. Unanyang'anywa fahamu wako, unakuwa kama mtu huna akili, unakuwa kama hujaenda shule, unakuwa kama huna ufahamu wa kufanya biashara, huna ufahamu wa kufanya kazi, unaanza kuwa kama lizezeta. Kumbe wamekuharibu kwenye ulimwengu wa roho. Na mtangazia yule mwanamke, leo ndio mwisho wake. Leo ndio mwisho wake. Sema amina kama unanielewa. Leo ndio mwisho wake. Atajua Yesu Kristo yu hai. Ametembea maboma ya watu. Yeye anaenda usiku, anaweza kwenda miji minne mitano usiku moja. Kazi yake kubwa, anaharibu vipawa vya watu, ananyang'anya nyota za watu, ananyang'anya fahamu za watu. Alafu anaosikiaje? Unasikia lile nyau kila wakati nalia nyau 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 nyau. Amepewa hayo mamlaka. Jesus. Kazi yake analisha vitu vya kufisha usiku kwenye ndoto. Alafu watu wanaingia magonjwa. Wengine wanaachishwa kazi. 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 Wengine wameachishwa kazi kama matokeo ya hiyo roho. Yes. Yes. Leo ni mwisho wake. Leo ni mwisho wake. Na kifo chake kitakuwa cha aibu. Na kila aliyokoka au hajaokoka atatambua Mungu amempiga. Sema amina kama unanielewa. Saa imefika ndipo litatimia lile neno Mungu aliyosema na Musa, akamwambia, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, maana vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana. Mungu amegeuza. Umefanya maombi muda mrefu mwanamke, ukilia usiku na mchana. Watumishi wa kweli wamelia usiku na mchana kwenye vibanda vya makanisa yao, wanaona kama Mungu amewaacha. Saa imefika, saa imefika. Jesus. Huo ufalme unaharibika, huo ufalme unayayuka. Mungu aliponipa mamlaka ya kiroho, shetani anajua kazi yangu kubwa ni kutangazia anga kuongozwa Mungu. Yakishaharibiwa utaona watumishi huku chini wanastawi na maono yao na kazi zao na huduma zao na familia zao, wanajenga na nyumba zao. Maeneo yaliyofungwa na shetani yanaachiliwa. Unaenda kujenga kiwanja chako, unaenda kupata baraka za uchumba wako, unaenda kuheshimika na ndoa yako. Sema amina. Huduma zenu zinaenda kuchanua. Sema amina kama unanielewa Bwana. Kwa hiyo Tangazia ufahamu wako umewekwa huru na Mungu. Sasa nenda ukabarikiwe na kumiliki. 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 Sema amina. Hakuna atakayefuta maneno hayo. Utaona wale walioshushwa chini na maajenti wakawa maskini, leo wanainuliwa kuanzia sasa. Wale waliokandamizwa leo wanaachiliwa kutoka sasa. Agent huyo mchawi mkubwa aliyeshikilia anga la Bagamoyo, yeye kazi yake ni kuhamisha baraka za watu, alafu anazipeleka mahali Lucifer anataka. Si shetani alimwambia Yesu, ukinisujudia kidogo nitakupa, nitakupa vitu vyote duniani ni vya kwangu. Anafikiri Yesu anadanganywa. Akaambia msujudie Bwana Mungu wako peke yake, mwabudu yeye peke yake. Sasa yeye kazi yake ni kuiba uchumi, anawapelekea maajenti wale wanaompigia shetani magoti. Hata ugusa tena. Kuna malaika maalum sawasawa na kitabu cha Mwanzo sura ya 24 na ule mstari wa 40 ambao mzee Abraham anamwambia mfanyakazi wake, nenda nchi nilikozaliwa ukamtafutie mtoto wangu. Alafu anamwambia Bwana ambaye nimenenda pamoja naye tangu jana wangu atamtuma malaika wake akutangulie, naye ataifanikisha njia yako. Mungu anatuma malaika kuhakikisha kufanikisha uchumi wako ulioibiwa, kufanikisha future yako, kufanikisha kazi yako, kufanikisha ndoa yako, kufanikisha uzao wako, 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 kufanikisha uzao wako. Nisikilize. Nisikilize. Wakati umesimama hivyo, ndipo Mungu aliposema juu ya corona, na hatimaye baada ya muda rais naye akaitisha kama mkuu wa nchi. Nikamwambia Mungu, mbona umesema alafu umesema rais? Akasema rais ndiyo mkuu wa nchi, ndiyo baba wa taifa. Kwa hiyo yeye akisema, maana wewe uliposema wengine wana doubt, wanasema labda kwa sababu ni Wakristo, kwa sababu ni wa dini hii. Lakini yeye akisema ni baba, iwe ni Waislamu, iwe ni Wakristo, iwe ni wapagani, iwe wasioenda mahali popote, watatii. Na mimi nimetumia kinywa chake. Angalia, alipotii kiongozi wetu akatangaza na nchi ikaomba, corona leo bye bye. Corona haiko na haitakaa iwepo. Ndipo Mungu akaanza kunifundisha, akaniambia nitakupeleka maeneo tofauti tofauti. Mengine napitishwa na Mungu mwenyewe, nakuja nasafiri, naenda mikoa ya mbali nikiwa peke yangu ama nikiwa na watumishi wangu wawili watatu. Alafu naenda kusimama mahali Mungu anataka, natangaza hiyo roho, natangaza ile anga. Maana Mungu anasema naenda kuitembelea Tanzania, naenda kuifanya kuwa Tanzania kuwa mfano, mfano kiuchumi, mfano kibaraka. Sasa usifikiri mchezo, wewe usifikiri mchezo. Lazima Mungu akiinua rais ambaye amemchagua yeye ama kiongozi aliyemchagua kwenye taifa, sikiliza, lazima wachague pia viongozi wa kiroho ambao wamepewa mamlaka kama alivyopewa Musa, kama alivyopewa Elia. Lengo lake nini? Ili wadhibiti kwenye ulimwengu wa roho. Wakipiga zile roho zikaondoka. Sikiliza, zipoondoka ndipo unaona watawala wa kibinadamu nao wanatawala kirahisi, wanafanikiwa kirahisi, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho umeachiliwa huru. Sema amina kama unanielewa. Jesus. Ndio maana leo niko hapa. Juzi nikakwambia hata kama ningekuta watu watano, hainipagi mimi shida. Kwa sababu lengo si kuangalia watu, lengo ni kumwangalia Mungu anasema nini juu ya hilo anga na juu ya wale watu. Sema amina kama unanielewa Bwana. Sikiliza, kama ni sadaka ningepaka kwenye kanisa langu. Kama ni watu ninao wengi zaidi ya 1000 na kitu. Kwa hiyo kama nikuhubiri ningejiproud proud huko, lakini na mamlaka ya kimungu kwa ajili ya kukutangazia na kwa ajili ya kukufungua. Ninakutangazia ya kwamba mbingu zimebadilika. Lucifer amefukuzwa, majini hayana kazi tena, walioyang'ang'ania wataharibikiwa, waliopotosha injili hawana kazi tena, aibu iko juu yao. Na Mungu anaenda kuinua watumishi ambao hukudhani.
Wawe porini kama Yohana Mbatizaji, wawe mjini, wawe vijijini. Nataka nikwambie, ukiingia hata kama kanisa ni dogo, ukiingia hata kama ni kanisa kubwa, ukiingia unakutana na uwepo wa Mungu, unakutana na Mungu mwenyewe. Sema amina. Kwa hiyo mchawi ndio mwisho. Hata teka tena, hata peleka tena mahali ndio kazi imeisha, ndio imeisha. Na wale nyau akijaribu kupita wataonyesha ishara, watakufa. Wakija kwenye mji wa mtu wataona asubuhi amekufa. Akijaribu hivi anakufa. Mwishoni kila mtu atajua. Jesus. Baba, asante. Mungu aliponituma Meru, moja ya wilaya zilizoko Arusha, kwa sababu ya laana iliyopitiaga miaka ya nyuma, baada wale kufanya makosa, shetani unajua anakosesha watu, wakaua wameshenari miaka mingi, bado hata sisi saa ingine wengine hatujazaliwa. Mungu aliponituma huko, nikaenda kutangaza kila kitu. Watu walikuwa wengi, na wengi walikuja kutaka kunishika na maneno yangu kwamba ni Mungu ama huyu anapotosha wanadamu. Na nikatangaza laana ikivunjika, nini inaenda kutokea. Mambo yote niliyotangaza yakatokea. Kila kitu kikatokea. Kila kitu kikatokea. Matapeli wote waliokuwa wanahubiri injili za kukamata watu nafsi Arusha zimenyamazishwa kimya. Kimya. Watu mashuhuri waliokuwa wanaonekana kama wakifika mahali wanatandikiwa makapeti mekundu, leo wanajificha, wamepigwa na visukari. Usicheze na Mungu Bwana. Kabla hujazaliwa yeye yuko. Yeye ni yule jana na leo na hata milele. Yeye anaweza kakuacha ukachanganya changanya mambo, anakusubiria target yako dakika ya mwisho. Nataka niombe na wale ambao walipitia mateso sugu, magonjwa sugu, mateso sugu ambayo yamepelekea mpaka madaktari wameona ni sugu, wameona hakuna solution. Una mateso yote sugu, utasa sugu, vifungo sugu, umaskini sugu, kukosa kazi ambayo umehangaika kila namna, huoni upenyo, unafanya shughuli lakini pesa haikai mkononi, umekuwa mtu wa kudaiwa, mambo sugu. Kiwepo mtu wa namna hiyo, uje hapa mbele niombe pamoja na wewe. Mateso sugu, maana nafsi yako imerudishwa kwenye ulimwengu wa roho, nafsi yako imerudishwa. Kusimama hapa ni jambo la kutii tu, alafu upokee. Jesus. Kuna watu wamelaaniwa kwenye ulimwengu wa roho na wachawi. Wachawi wamekulaani kwenye ulimwengu wa roho, wakakulisha vitu vya kufisha kwenye ndoto, alafu wakakuachia mateso. Elewa zile ndoto unapoona unalishwa vitu vya kufisha, maana yake usifikiri ni chakula. Wewe katika ulimwengu wa roho unadanganywa, unaona kama ni chakula, lakini umepewa maroho maalum, maroho ya kukutesa. Mwanadamu ni wa thamani sana, ndio maana adui anahangaika kutesa wana wa Mungu. Na Mungu akaniambia kama nilivyofanya kwa Nebukadreza ndivyo nitafanya kwa watoto wangu, bila kujali wewe unatokea dini gani. Na Mungu atakapokufanyia haya utaenda kuyaona ndani ya wiki hii, utaanza kuona ishara. Na utakapoyaona hayo umtukuze Mungu kama Nebukadreza. Usijaribu kusema ni elimu yangu, ni akili yangu, ni kufahamiana kwangu. Maana wengine ambao wamezuiliwa muda mrefu, Mungu anaweza kainua watu wengine ambao hukuwajua, Mungu akafanya njia. Sasa usije ukasema ni kujulikana kwako. Jua ulikuja kwenye maombi, ulikuja kwa Mungu na Mungu akakutetea, akakufungua kutoka vifungo ambao usingevijua, akakutangazia. Na sasa kwa kuwa umefunguliwa, chochote kinachokwenda kutokea umuinue Mungu. Na Mungu anapopata utukufu utaona tu. Mengine utakuja kusema mbona hata ili mimi sijaomba jamani, hii si ni Mungu tu. Kwa nini Yesu alikuja akafa?
Eti kwa ajili ya mwanadamu. Alafu ana kazi gani? Alafu asinisaidie mimi, asikusaidie wewe. Sasa ana kazi gani? Tuna kazi ya kutengeneza dini. Dini itanisaidia nini kama Yesu mwenyewe hajatokea? Itanisaidia nini dini yangu? Na mimi ni mkuu wa dini. Itanisaidia nini? Dini yoyote inapata heshima Mungu akiwepo katikati yao. Mungu asipokuwepo kwenye hiyo dini, Mungu anayejifunua, anayesema na watu, asipokuwepo, asipowasaidia watu, asipoponya, asipofungua, dini hiyo hainisaidii. Ndio maana Yesu alipokuja alikwepa sana dini, aliangalia juu ya msalaba. Anawaambia watu, njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, njooni kwangu. Tukimdhihirisha Yesu, Yesu anafurahi, anakaa hata na hiyo dini. Maana hawaangalii dini, wanamwangalia Mungu anayetokea juu yao. Na dini ni kwa sababu ya utaratibu wa serikali yetu, ili utambuliwe kwamba uko wapi. Ukileta fujo ufuatiliwe kisheria. Dini zote ni mali ya serikali husika. Wokovu ni mali ya Mungu aliye hai kwa wanadamu. Sasa naposema hivi, usidharau dini ya mtu. Mimi nachosema, lenga nia ya Mungu ni nini? Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, nasogea mbele zako, nimelisikia neno lako, umefanya vita kwa ajili yangu. Ninakusihi Mungu uliye hai, jioni ya leo usinipite kwenye mateso haya niliyopitia, mateso sugu, matatizo sugu yaliyoumiza moyo wangu kwa muda mrefu, na sina mtu wa kumwambia zaidi ya kilio changu, roho yangu. Nakusihi sasa ulithibitishe neno lako, nami nitakutukuza kwa hayo utakayonitendea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante. Asante kwa watoto wako wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo. Wamesimama hapa kwa ajili yako Bwana, nasi tumekualika kwa sababu mkutano ni wako. Angalia watu wako wamepita kwenye mateso sugu, kwenye matatizo sugu ambayo yamewakamata miaka mingi, muda mrefu. Wengine hawana kazi, wengine hawana watoto, wengine wamekataliwa na watoto wao, wengine wamevurugwa watoto wao, wengine wamevurugwa kazi za ofisi zao, wengine hawana kazi Bwana, wengine Baba hawana makazi, wengine wanadaiwa kodi, wengine Baba hawajui hatima yao, wengine wamevurugwa vipawa vyao, huduma zao, wengine wamevurugwa Baba utu wao. Utu wao hauna heshima, wanaonekana hawastahili tena. Na kusihi Mungu kwa jina la Yesu Kristo, uweza wako pite Bwana. Naomba uweza wako pite Bwana. Naomba uweza wako pite Kristo. Naomba uweza wako pite juu ya watu wako. Uweza wako pite Jehova. Uweza wako pite, upite juu ya nafsi zao, pita juu ya roho zao, pita juu ya anga lao, pita kwenye miguu yao, pita kwenye viuno vyao, pita kwenye fahamu zao, pita Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliolaaniwa na wafungua kwa jina la Yesu. Roho iliyolaani watu hawa, wakawalaani waambia hawatafanikiwa, wakawalaani nasema tutaona mpaka atakufa. Nasema hawatakufa, wataishi. Natamka baraka juu yako wewe waliolaaniwa kwa kujua au kutokujua, ukalaaniwa kwenye ndoto, ukalaaniwa na waganga, ukalaaniwa na wachawi, na kufungua kabisa kwa jina la Yesu. Laana hiyo irudi kwao, laana hiyo irudi kwao, laana hiyo irudi kwao, laana hiyo irudi kwao, iliyolaani tumbo lako, iliyolaani kizazi chako, iliyolaani ndoa yako, iliyolaani familia yako, iliyolaaniwa na wafungua kwa jina la Yesu. Wengine wamelaaniwa kazi za mikono yao, Unajitahidi, unatafuta na mikopo, kila wakati unaingia madeni. Laana hiyo naiondoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nang'oa hiyo laana. Laana ya kiganga, laana ya mizimu, laana ya biashara iliyokataa, naiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Nakubariki kutoka sasa. Nabariki moyo wako usiharibike tena. Nabariki ufahamu wako ulindwe tena. Nabariki kipawa ulichokuwa nacho. Nabariki karama ya Mungu kwa jina la Yesu ndani yako. Nabariki macho yako ya rohoni kwa jina la Yesu yasifutiliwe tena. Na yafungua macho yako, nafungua ufahamu wako, nafungua kusikia kwako, nafungua mbingu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakataa mauti isitokee kwako, wala kwa wazazi wako, wala kwenye ndoa yako, wala kwenye kazi zako. Hiyo laana ulionenewa usipate kujenga hiyo nyumba kwenye msingi. Nafungua hiyo nyumba, nafungua hicho kiwanja, nafungua hizo fedha unazodaiwa zikapake kwa jina la Yesu. Mtenda miujiza kafungue milango, milango Bwana ambaye itasababisha kwa heshima kubwa watoto wako wakaheshimike, nyumba zao zikaheshimike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliokandamizwa na roho ya maskini, alafu roho hiyo inasema hata kizazi chao ni maskini na wewe hutatoka. Kutoka sasa, Biblia inasema hati ya mashtaka imefutwa. Hati ya mashtaka ya maskini, hati ya mashtaka ya madai. Umaskini ondoka. Roho ya maskini ondoka. Roho ya maskini ondoka. Roho ya maskini ondoka kwa jina la Yesu. Waliokandamizwa maskini na maajenti, waliokandamizwa maskini wakafungwa, na kufungua katika jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu. Nafuta aibu yako, naifuta aibu yako, naifuta aibu yako kwenye uzao, naifuta aibu yako kwenye masomo, naifuta aibu kwenye masomo kwa jina la Yesu. Utasoma na kufanikiwa, utasoma na Mungu atafungua milango kwa jina la Yesu. Utakuwa mtu mwenye furaha. Magonjwa sugu ondoka, kansa ondoka, kansa ondoka, uvimbe ondoka, pressure ondoka, kuchafukiwa na damu ondoka kwa jina la Yesu. Kisukari ondoka kwa jina la Yesu. Kisukari ondoka kwa jina la Yesu. Kisukari ondoka, pressure ondoka, pressure ya mimba, pressure ya kifafa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante. Naachilia uweza wa Mungu wako Bwana, naachilia ulinzi wako Bwana, naachilia kibali chako Bwana, naachilia ulinzi wako Bwana. Mungu watendee watoto wako, Mungu waguse watoto wako, Mungu asiaibishwe kutoka sasa. Natakasa maombi haya, natakasa mioyo yao, natakasa miguu yao isikamatwe tena na adui. Nasema miguu yako isikamatwe tena, nasema njia zako zisikamatwe tena, na kufungua kwa jina la Yesu. Naachilia ulinzi wa Mungu juu yako. Kuna watu walikuwa na vipawa na karama. Kuna watu walipookoka wengine walikuwa na vipawa na karama, lakini adui akaja kaingilia akavivuruga. Shika moyo wako, shika moyo wako. Baba, ninakupenda wewe. Ni Mungu unajifunua pia kwa vipawa na karama, hasa kwa kanisa lako. Kila aliyeibiwa Baba narejesha. Uvurugu huo uondoke, vurugu hiyo iondoke. Shetani huna mamlaka tena. Na achilia vipawa hivyo vikafanye kazi mara mbili zaidi, vikafanye kazi mara mbili zaidi, vikafanye kazi mara tatu zaidi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba asante. Na achilia kwenye makanisa na kwa watumishi wa kweli wa Mungu aliye hai, sawa sawa na Danieli 1 mstari wa 17, Danieli 1:17 ikatimia kwa watumishi wako wa kweli waliojulikana na wasiojulikana. Baba, roho ya ufunuo ikapatikana nafasi, roho ya maono ikaonekane juu ya watumishi wako kwa jina la Yesu, na watoto wao, watoto wako Bwana, kanisa lako Bwana. Nafungua hivyo vipawa, nafungua hizo huduma kwa jina la Yesu, na adui asikaribie juu yao. Na magonjwa hayana nafasi juu yako, na magonjwa hayana nafasi juu yako. Magonjwa ya tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo. Wewe unataka mtoto, shika tumbo lako. Pepo.
Pepo tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo kwenye kizazi, kwenye kizazi, chini, chini Maimuna, chini Maimuna, pepo tumbo, huna mamlaka tena juu ya uzao huu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na yatakasa matumbo haya, natakasa mwili huu, naachilia uzima wa Kristo. Umesema wawe na uzima kisha wawe na tele. Naachilia uzima wa Kristo, naachilia uzima kwenye uzao. Uzao wako kawa na matunda, uzao wako katokee matunda. Natamka ukatokee matunda, asiwepo atakayepinga, katika nguvu ya jina la Yesu. Neno lako likasimame juu ya watoto wako wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Ndoa zao zikaheshimike, nyumba zao zikatukuke Bwana, kwa jina la Yesu. Uweza wako kajifunue juu yao kwa jina la Yesu. Na wabariki, na wabariki watoto wako, nabariki vizazi vyao, nabariki waume zao, nabariki wake zao, nabariki maisha yao, nabariki njia zao, nabariki baraka zao Bwana. Fufua Baba, fufua miaka iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu, nzige waliokula Bwana. Baba, katika jina la Yesu, roho zote zilizopata nafasi kuharibu biashara, kuharibu kazi, watoto wako, rejesha hiyo miaka, rejesha miaka ya baraka, na rejesha miaka ya kuinuliwa, na rejesha miaka ya kuhuishwa, miaka ya kubadilishwa katika jina la Yesu. Jesus. Amen. Pe Yesu makofi. Pe Yesu makofi. Uko huru katika jina la Yesu. Nasema uko huru katika. Na wewe hata kama ulikuwa na mateso sugu, umeharibiwa fahamu, ukiondoka operation itaendelea. Kesho utakuja na ushuhuda. Kesho utakuja na ushuhuda. Na wengine wataanza kukuambia vitu ambavyo hata hawakuwepo kwenye mkutano. Unaanza kusema hili nimekuaje? Ndipo utajua Mungu ameenea. Sema amina. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.